Ka tano ni humu leo yangu ninaona. Jamani, Mungu anipe nini mimi Pili? Anipe vidole ya kichwa nipe kazi ya kufunga miremba. Sasa hapa nitakaa kwa raha zangu. Yaani hapa napaswa kuiteka hii nyumba mpaka wenye nyumba, yani mimi ndo nataka niwe mama mwenye nyumba OG. Alafu mbona kama yule kaka nimetokea kumpenda? Yaani nimemuona mwanaume amefanya pa na ile jicho kama taa za barabarani. Nasikia kabisa viungo vyangu vyote vya mwili vimehamia kwake. My gosh. Saida, utanisamehe shoga yangu.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo mpangaji kivuruge, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, ana maana toka aje huyo mpangaji kivuruge, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya, yani mbioni. Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo mpangaji.
Haleluya mfalme. Hii ni asubuhi Bwana. Umenituma mimi mwinjilisti Mwasha mahali hapa kwa wapangaji hawa. Niwaombee mfalme. Asante Bwana. Wapangaji wote, mapepo yote, wale mapaka ya usiku yanalialia yashindwe. Yes. Huyo anafagia hii najua ni hila. Ni vita hizi. Asante Bwana. Maana wewe Bwana umenituma kwa wapangaji hawa, kila mmoja na chumba chake Bwana. Asante.
We, kelele we. Mbwa we, unapiga piga makelele nini?
Baba, hizi ni vita za kiroho.
Wewe siongea na wewe.
Ni vitisho mimi.
We mbwa nini wewe nguruwe? Unapiga piga makelele kitu gani kama jini umekosa zawadi yako? Kila cha kufanya ubwate bwate hapa nini? Kwa hiyo hizi ndio kero unazowapa wenzio. Unakaa peke yako humu. Kuna upangaji kibao wamekaa watu wana stress zao unapiga gaga nini?
Dada, mimi ni mwinjilisti.
Mwinjilisti hapa?
Yaani mimi naweka ulinzi kwa wapangaji wote.
Kiwa kama nani wewe Mungu?
Dada, wewe tu hujamzoea huyu. Si wenzako tunamjua vizuri sana.
Sasa kama mmemzoea nyinyi sio mimi. Hapa huwezi kukaa kwa sababu mimi siwezi kusikiliza kelele kelele hizo. Kama jini Maimuna amekosa bwana kitu gani? Siwezi kukaa.
Baba, nasema asante.
Hivi unanielewa? Hivi Kumbe unielewi.
Ya asubuhi.
Kelele kimya. Mbwa wewe. Wewe unaongea nini wewe? Unaongea nini? Nimekwambia nitakupasua jiwe utajuta. Uinjilisti watu watakuisha njaa tu zinakusumbua unataka hela. Una lolote? Watu wana maisha yao wametulia ndani unapiga makelele. Wewe nani? Hapa nakupa notice is go kwenu.
Wewe notice nipe kama nani? Unipe notice kama nani?
We mimi kama dada wa hii nyumba.
Unasemaje wewe?
Nasemaje nini? Wadogo zangu. Yaani msio na wasi, stay fear. You are come this back my sister. Amize huyu mwinjilisti nitamuoa hapa. Hapa utaondoka. Kama alikuwa anasumbua na wapandeni kichwani nyinyi. Mimi dada yenu nimekuja steering ndio msimamia kila kitu. We!
Wewe. Nakuomba mara moja.
Ndio naongea.
Hapana, haiwezekani.
Msijali.
Nasema asante Bwana. Wewe baba, hizi ni vita za kiroho. Hizi ni vita. Yeah.
We kelele. Kelele nakwambia nisikie kelele.
Mfalme Mungu, hizi ni vita.
Mfalme wa nini bwana unapiga Hapo nyinyi mnapenda kweli nanyi kama fara nyinyi mtamfuata huko.
Ni vita asubuhi. Sisi watu wa Mungu hatupiganagi.
Hivi huyu mwanaume atakuwa wapi saizi? Tangu jana ameondoka, nampigia simu zangu hapokei, meseji zangu hajibu. Mwisho wa siku ndo ameamua kunizimia na simu kabisa. Mbona anaanza kunionyesha tabia mpya huyu baba? Haya mambo ameanza lini? Na kama ndo anaianza hii tabia nitamkomesha. Kumbe hanijui eh? Lakini vipi kama ikiwa amepatwa na tatizo mtoto wa watu? Naanzia wapi mimi? Nitawaambia nini familia yake na mimi ndo mkewe? Sasa hata kama ni kumtafuta naanzia wapi mimi kumtafuta toba ilai? Ah, wewe lijonjo baba, wewe uko wapi wewe?
Mbona unapenda kujichukulia maamuzi ambayo hayaendani kabisa eh? Hivi huyu dada ni dada yetu gani kwanza? Jana kajitambulisha tu, nimeamua kumsikiliza tu kwa sababu nilikuwa na haraka zangu eh? Sasa leo kaanza balaa kama hili, kuwapigia kelele watu. Huyu mwinjilisti ndo kwanza na miezi miwili eh? Hasa akija kudai kodi yake, unayo pesa kumrudishia?
Lakini kaka naye amezidi, kutwa anasali yeye, kutwa iwe asubuhi iwe usiku anasali hata usiku wa manane. Wewe kuweza? Eh? Kutwa anasali. Mimi nishashtakiwa sana na wapangaji hapo, wanalalamikia kutwa anasali yeye. Mimi hata wewe ungeweza kuvumilia kweli? Na nishapata kero zake nyingi. Kwa mimi naona alichokifanya ni sawa.
Jamani, haya. Tuko kwenye kikao cha familia sasa ndugu zangu. Ndugu yangu hata usijali kakaangu. Mdogo wangu usijali, usidon't worry kabisa. Yaani huyu nitamhamisha. Kaka, huyu tunamngoa. Huyu anang'oka bila shida. Mbona watu kama tumekutana nao wengi tu. Wanajifanya hawajui Kiswahili, wanajifanya wanaongea vilugha hatuvielewi. Mimi nimekutana na vigogo kibao ndani ya nyumba, wagumu, hawataki kutoka wakati na nimewang'oa. Itakuwa huyu nguruwe mmoja. Huyu si nani tu, ng'ombe anasubiria kuchinjwa. Nilikutana na mkaburu kudadeki, anaongea kila aina ya lugha. Ukiongea Kiswahili kakupiga lugha hii. Ukiongea hivi kakupiga lugha hii. Nikamwambia tulia. Nilimngoa bila shida, watu walinipongeza. Nilipata msaada kama yote. Itakuwa huyu kunguru mmoja. Huyu anang'oka. Huyu anang'oka. Yaani hao vigogo walikuwa wanashindwa kutoka na nimewang'oa mimi. Kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe. Muwe na amani ya Bwana.
Mnamuona? Mnamuona hivi kwa mchokozi?
Afadhali tumepata mtetezi. Yaani huyu baba mimi usiku silali. Akishalala yeye akijua usingizi wake umeisha, ni mpaka apige kelele nyanyi mwamke. Akianza kuhubiri, si ndo anasoma, si ndo mikelele tu imemzidi, hana usingizi. Ai, nimechoka. Mwenzangu, nashukuru.
Shoga yangu. Hivyo unaona hapa kuna uafadhali? Huyu dada hata hajulikani ametokea wapi, wala wewe umjui, wala mimi simjui. Kwanza anaonekana mshari, yaani ule vita mwanzo mwisho. Wewe unadhani hapa patakalika? Yaani bora baba mchungaji mwenzangu, maana mimi najikalia kwa amani, lakini huyu dada huyu humu ndani hakutokalika. Yaani hapa hakutakalika. Kila mtu atatafuta kwa kwenda, maana anaonekana vita mwanzo mwisho. Mimi siwezi shoga yangu, siwezi kabisa.
Tida, ni kweli unapozungumza, lakini mimi ndio mwenye maafa. Wewe uko mbali kule kwetu tunamsikiaje? Na ndio maana namtetea. Mimi kwangu aka naona ni vizuri tu alichokifanywa leo.
Hivi mnamuona kabisa mtu ananitafuta la rohoni, ananitafuta la undani, anataka niongee nionekane pili mbaya. Hivi kwa sababu gani? Yule pale ananitafuta mwenyewe, mnamuona, mnamwangalia hivi hivi jamani. Hivi kweli? Sasa ng'ombe kama yule hapa anatoka. Mimi ndo nakwambia ndugu yangu yule anatoka. Mimi vitu kama hivi vya kawaida tu mdogo wangu. Wao usijali wala nini. Watu nguruwe kama hawa tunawachinja tu mara moja tu wewe. Ha?
Lakini dada, vitu vingine usichukulie maamuzi mkononi mwako eh? Unahitaji uulize.
Jamani. Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi jamani mdogo wangu? Nimekosea nini mimi jamani eh? Baya lipi jamani ambalo mimi nimelifanya halina wema ndani yake? Eh? Kweli yote ninayofanya naonekana kama mbwa, naonekana mimi chizi. Mimi natetea haki za wadogo zangu. Hivi wapangaji mmewapangisha nyumba yenu, nyumba yetu. Mtu anakupanda kichwani kama nywele kitu gani? Ah, mimi sijapenda. Haiwezekani. Yaani mimi natetea haki yenu. Leo mtu anakuja ananiona mimi sina akili. Hivi kaka kuniona mimi mbaya sina akili. Eh? Naongea pumba hapa. Kweli? Mimi ndandea ya shingo na nitoke kwa ajili ya wadogo zangu leo na nitoa akili hadharani. Kweli jamani? Kaka, au kwa sababu wewe mtoto wa kiume sauti yako inapanda juu. Sisi Watoto wa kike unatudharau, eh? Unajifanya una kibesi, lakini mimi nimekuzidi umri. Mimi najua mengi. Masaibu mengi najua, nilikotoka nimekutana na mengi.
Lakini Pili basi bwana.
Hapana, sio hivyo. Mimi naongea ukweli bwana, sijapenda. Mimi kutolewa akili sijapenda. Kwani unatoa akili? Unanichukuliaje? Eh? Unanichukuliaje na kuuliza mimi unanitoa akili kwani mimi dada yako? Nimeanza kuliona jua kabla yako, leo unanitoa akili. Nashukuru. Mimi vitu vyote namwambia baba ukiwa huko. Baba! Baba!
Utaona mengi.
Jamani, Mungu wangu. Jamani. Kwani vipi?
Mimi kufanyia vitu kama hivi kweli?
Jamani, utaniacha uchi.
Wakoma wewe. Unaona kilichotokea? Mimi mtu mzima kweli naumbuka, naonekana mbaya. Kosa langu liko wapi? Kosa langu nini? Nauliza kosa langu.
Hivi huyu dada ana akili timamu kweli eh? Sasa hapa kilichomfanya kimlize nini? Nakuuliza wewe hapa dada yake.
Kaka, mimi mwenyewe sikutegemea kabisa.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji.
Ubuyu. Wa ubuyu we. Hello. Na bwana tena nimefika. He bwana we. Nilivyoona simu yako tu leo asubuhi nikajua haya ni maokoto bila shaka. Kwa sababu nimeamka nipumbui kila lila kumi sina. Sasa basi nakukanya na kuonya, ile tabia yako ya kunigea marejesho hayajatimia, sitaki. Umeniponza kaka, nilikula vitasa na wale wadada kule.
Yaani unaongea uone hata aibu. Wewe mimi nilikupa hela nusu wewe. Hela si nilisikia umeificha wewe, baada ya kupigwa ndio ukaitoa.
Ala, kumbe ulisikia. Nilitaka nikale kashata kwa kisula.
Haya, mimi sijakuitia hilo. Mimi nimekuitia kesi nyingine tofauti hapa. Tena hili jambo nilokuitia naomba liwe siri. Una kolomeo kwanza?
Hilo hapo. Waliona hilo.
Hapana. Kolomeo lenyewe hili dogo bwana.
Ala dogo eh. Lakini yanakaa lete buyu, lete buyu.
Sasa sikia. Mimi nina kesi na mume wangu. Hivi ninavyokuambia tangu jana hajarudi mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe.
Hii! Lijojo jarudi nyumbani.
Ndio maana nakwambia wewe huna siri. Haya, mimi nimeongea kidogo nitakuwa sikwambii mimi wewe.
Niambie.
Mimi nataka nikupe kazi. Nataka unichunguzie lijonjo wangu yuko wapi. Maana hii ni aibu. Hebu niambie, haya bora ukapatwa na tatizo. Kama ameenda huko kwa wanawake wengine unafikiri inakuwaje? Si ndo aibu hii mimi nanikuta tatubuyu mimi maskini ya Mungu.
Oh. Ala, mpaka hapo kwanza kwangu mimi ni maokoto. Kwa sababu gani? Lijonjo nimemuona jana yo mida ya jioni. Ah. Ala, nilimuona anaingia kwa kina Saida.
Kina Saida, mbona vitu unavyoongea mimi haviniingia akilini? Lakini kweli jana lijonjo aliondoka hapa tangu jioni, sawa. Lakini kwa kina Saida akafanya nini mpaka leo asirudi?
Sasa basi ninavyokwambia, maana wewe unaona mimi muongo. Ninavyokwambia, kashika huku chipsi, huku chips, huku ana mifuko miwili. Mfuko mmoja unakuyo, yani una kuku. Mika chumbani nakwambia tio.
Unajua wewe muongo sana. Ushajijua kama wewe ni muongo. Huo mfuko unajuaje kama kuna chips kuna kuku? Kama sio uongo kitu gani?
Ala, nakwambiaje? Nilikuwa naye pale pale wanapouza chipsi. Sasa basi akasema huko kuna chipsi. Oh, usitie pilipili. Mke wangu pilipili hali. Ana wewe ubuyu, pilipili hauli.
Mambo hayo tangu lini? Wewe lijonjo mbona unanitafuta mie toba ilai? Ah, mimi nakula kutokula pilipili tangu lini?
Ndio hapo sasa ujuli.
Tunakula pilipili mwanzoni mpaka tunaosha kunako. Leo hii sasa mimi sili pilipili. Haya kwanza mambo ya chips mimi mara mwisho lini ulijonjo mimi kuniletea chips lini?
Ala, kumbe ujala eh. Sasa ndio ujue kwamba chipsi zimeenda huko nilipomuona mia anakwenda.
Hivi nani kwanza mpuzi gani ambaye anataka kupima joto la mwili wangu mimi Tatubuyu? Hey, hivi unajua kuna watu wanayatafuta eh?
Hawanijui mimi vizuri eh? Si unanijua mimi nikianza kukiwasha. Hey. Sasa nisikilize, mimi pale ninapaweza. Maana wewe ni mbea lakini taarifa zako hazipo kamili. Sasa mimi uliyenifikishia na kuletea taarifa kamili pale mimi napaweza na nitakuja na taarifa kamili. Na huyo mbwa aliyemficha mume wangu atanikoma.
Sawa.
Anagombana na wenzake huyo mpangaji, mpangaji, mpangaji.
Mbona ananipanda sana kichwani huyu mama? Kwani sasa hivi saa ngapi? Oho, kumbe sina saa. Tamaliza nini tatubuyu wangu? Inabidi nitumie akili ya ziada. Vipi nikitumia akili ya Nzinze? Hapana, Nzinze mtoto mdogo sana pale Yanga. Siwezi tumia akili yake. Ama nitumie za Moses Phiri? Yule akili zake mgando kwa sababu muda mrefu sana yuko benchi. Kwa haraka haraka hapa, acha nitumie akili za kutetema.
Ah! Dula baba! Ah! Dula mwenyewe huyu. Eti huyo Dula lila mmemchokoza wenyewe sasa mwaiona oh mwafunga virago. Huyo Dula lila. Huyo du. Ah! Niambie babangu Dula.
Ah, shwari vipi?
Ah, kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, safi. Dula. Wacha nikupe maua yako. Unajua we Dula, mimi nikijiangalia najiona ka nimevaa mangwanyu fulani. Wewe unajua kujiweka smart wewe. Wewe unajua Dula unajua kupangilia pigo. Alafu unanuka mabungo. Mabungo. Noma. Sasa alafu Dula, hata ndio umefanya nini babangu? Eh? Hivi we Dula, sisi wakukupigia simu, eh? Unampa mkeo. Eh? Mkeo anaanza kupromosha mitusi mwanzo mwisho. Sasa Dula, kama ungekuwa una hela, si ungesema tu babangu, eh? Mwisho wa siku na simu mkaamua kuzima.
Alafu hivi yule mwanamke ana akili kweli yule? Nakuuliza ndugu yangu, ana akili kweli? Anautoa wapi ujasiri wa kumtukana mwanamke wangu? Alafu cha kushangaza sasa hivi amehamia pale pale nyumbani. Na kibaya zaidi yupo karibu kweli kweli na mke wangu ili azidi kumpa umbea zaidi.
Ina maana unataka kuniambia kwamba sasa hivi Pili yupo kwako?
Ah, sio swali tena hilo.
Eh! Dula ameumia. Yule mwanamke ni nyoka, yule ni kenge. Si unanielewa? Lile ni jini shetani. Mtapigana pale, atawachonganisha yule. Eneo lote ile mtakuwa mnapelekana polisi tu kaa wewe. Yule ana tabia ya kufukunywa fukunywa maneno yasiyokuwa na msingi. Anamjaza mtu. Noma yule kengewe. Yule Pili Maboga. Ah, yule mbona analana? Yule hamna kitu. Sasa mimi mwenyewe kupata hiyo taarifa nimeshukuru Mungu. Kwa sababu mimi amekimbia na dela lilo mwazima. Dela langu nimwambia alimstiri, kakimbia nalo. Sasa kwa sababu nimejua yuko kwako, nashukuru babangu, hilo limeisha.
Okay, tuachane na hayo kaka. Mimi kuna kazi nataka nikupe. Unajua chanzo kikubwa cha chokochoko zote hizi ni bwana Lijonjo.
Eh?
Hey, unastuka stuka nini? Lijonjo ndo kasababisha hayo yote anonikuta mimi sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako ni kuangalia namna gani tunamdhalilisha Lijonjo.
Lijonjo. Ina maana kumbe Lijonjo ndio msaliti. Basi bwana Dula, Lijonjo sio mwanaume mwenzetu. Sio mwanaume mwenzetu. Kwa sababu haiwezekani akakusaliti. Alafu we Dula, we naye usiwe mnyonge bwana. Lijonjo ana nini sasa? Wewe mwenyewe unamwona ana mipengo ile kaiweka mdomoni. Wewe kilichobaki unatakiwa ukandamize ngumi moja hapa mbele hapa, pasibaki kitu. Ule mpengo ule uongezee. Piga moja tu. Meno sha anabaki maji anaita mma.
Wewe bwana Kilamba wewe, kumpiga ngumi hiyo haitamuumiza sana. Atapata tu maumivu ya muda mfupi, baadaye atapotea. Kwa hiyo tunatakiwa tumpe maumivu ambayo atakaa nayo milele na milele kwenye nafsi yake.
Na ukiangalia yule mke wake yule ni mtu wa marejesho sana, mara sijui kausha damu, mara vikoba. Naamini tu kuna siku zinamshinda marejesho. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukamate mke wake yule ili ni chape.
Hapo nimekuelewa Dula kila kitu. Maanake sasa baada ya kumpiga mimi nikakutafutie mkewe nikuletee kama bongo mwanzo mwisho. Noma hiyo Dula. Hiyo mbona umelenga? Bwana utamtandika eh? Kama ninavyokujua. Atachezea. Hatari. Sasa hilo niachie mimi. Si unanielewa? Niachie? Niachie mimi.
Hilo limeisha.
Noma unaambiwa.
Sasa shika hiyo hapo. Sawa? Anza kazi.
Wewe bwana Dula. Usimweku. Bwana Dula kila kitu. Sasa hapa limeisha. Alafu unaona umepania wewe. Bwana Dula, niachie mimi.
Sio?
Sawa? Wewe niachie mimi.
Basi.
Sawa baba.
Imeisha.
Mweku. Mweku. Dula. Baba katoa mweku, yani wekundu. Sasa we Dula, so umenigaa wekundu kumbe umempania yule. Kwa makini wewe, amkawi kula vidawadawa vyenu hivyo. Kaja kumua mwanamke watu na mimi kanishirikisha kwenye kesi. Aka. Mimi sitaki. Wekundu sio kaniponza, nikaenda Segadani huko. Na mimi nikatafuta kipande cha baba, kazi yangu kutandika shuka.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji. Mpangaji, mpangaji, mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa